Kutoka kulala chooni hadi kuwa milionea.
Mwite Christopher Gardner, Marekani mweusi aliyepitia misukosuko hadi kukosa makazi yeye na mwanaye na kuamua kuishi chooni. Twende haraka nikupe kisa hiki kabla hatujaendelea. Hakikisha umebonyeza hilo like na hilo neno subscribe. Asante. Twende kazi sasa. Christopher Paul Gardner alizaliwa mwaka 1954 katika jiji la Milwaukee, Marekani, katika familia yenye changamoto nyingi. Baba yake alitoweka mapema na mama yake alikabiliwa na maisha magumu ya kifedha na changamoto za kila siku. Utoto wake ulikuwa umejaa hofu na changamoto, lakini mapenzi na matumaini yaliendelea kumstiria. Alijifunza mapema kwamba maisha hayakuwa rahisi na kila hatua ilihitaji bidii, uvumilivu na akili za kushinda hali. Alipokuwa kijana, Christopher alikabiliana na changamoto kubwa. Alikuwa baba bila kazi, hakukuwa na kitu cha kumsaidia. Mara kwa mara alifukuzwa kwenye nyumba, akilala kwenye vituo vya basi, kwenye makao ya watu wasio na makazi na hata kwenye choo cha umma akiwa na mwanaye mdogo. Hata wakati hali ilikuwa ngumu sana, hakukatishwa tamaa. Alijua lazima afanye kila kinachowezekana kuhakikisha maisha yake na ya mwanaye yangeendelea. Kila asubuhi alivalia suti moja tu ambayo ndio aliyokuwa nayo, suti ambayo ilikuwa ni ishara ya matumaini yake. Alitembea kwa ujasiri kwenye mitaa ya jiji, akienda kwenye internship ya hisa bila kulipwa. Huko alikabiliana na changamoto nyingine, watu waliokuwa na degree, pesa nyingi na uhusiano wa kipekee walioshinda kila jambo. Lakini Christopher hakuwa na kitu kingine isipokuwa azimio na hamu ya kubadilisha maisha yake. Kila kushindwa, kila kizuizi kilimtia nguvu zaidi badala ya kumfanya akate tamaa. Baada ya siku nyingi za kupambana, Christopher hatimaye alipata nafasi ya kazi ya broker. Alianza kujifunza kila kitu kwa bidii, kuandika, kujitahidi kuelewa biashara ya hisa na kuongeza ujuzi wake. Hatimaye alipata nafasi ya kuanzisha kampuni yake mwenyewe na mafanikio hayakuchukua muda mrefu. Kutoka kulala chooni akiwa na mtoto wake hadi kuwa milionea halali, safari yake ni ushuhuda wa uvumilivu, bidii na kutokukata tamaa. Leo, historia ya Christopher Gardner ni mfano hai wa jinsi mtu anavyoweza kubadilisha maisha yake kwa azimio, ujasiri na persistence. Filamu maarufu kwa jina la The Pursuit of Happiness inasimulia maisha yake, ikionyesha kila kizuizi na changamoto alizokabiliana nazo na jinsi alivyoweza kushinda kwa nguvu ya moyo na akili. Hii ni historia ya matumaini, ushindi na fundisho kwa kila mtu. Hakuna changamoto inayoweza kukuzuia ikiwa unaamini na unaendelea kupambana. Kwa kila mtu anayesikiliza historia hii, fundisho ni moja tu, nalo ni ili ufanikiwe, hakikisha haukati tamaa. Haijalishi ni vikwazo au changamoto ngapi unakutana nazo, kwani hizo ndizo daraja la kubadilisha maisha yako. Ni lazima tukumbuke kwamba kila shida ni nafasi ya kujifunza, kila kushindwa ni hatua kuelekea kwenye mafanikio, na hakuna kinachoweza kumzuia mtu ambaye anataka kweli kubadilisha hatima yake. Christopher Gardner amekuwa ishara ya matumaini kwa mamilioni ya watu duniani. Historia yake haishi tu katika vitabu au filamu, bali pia katika moyo wa kila mtu anayejifunza kutoka kwake. Hii ni historia isiyo na mwisho wa kushindwa, historia inayosimulia jinsi mtu mmoja anavyoweza kuibadilisha dunia yake, kuanzia changamoto ndogo za maisha ya kila siku hadi kuwa mfano wa mafanikio kwa wengi. Kwa hivyo, unapokabiliana na changamoto, fikiria historia ya Christopher Gardner. Angalia jinsi alivyoweza kuibadilisha hatima yake. Angalia jinsi hakukatishwa tamaa licha ya hali ngumu zaidi. Kila hatua aliyopiga, kila kizuizi alichoshinda kilimpeleka hatua moja karibu na mafanikio. Na fundisho ni wazi, hakuna kinachoweza kumzuia mtu ambaye imani, ujasiri na uvumilivu ndiyo silaha yake. Historia yake inatufundisha kwamba hata katika giza kubwa, mwanga unaweza kuonekana ikiwa tutaendelea kupambana. Hii ni The Chabo na Maguisra TV. Kama umependa kisa hiki, usisite kutubonyezea alama ya like hapo na hilo neno subscribe. Asante, tukutane makala yajayo.
The Chabo.